Niweze kumkaribisha Kamishna Awadh ambaye ni mkuu wa operation na mafunzo ya Jeshi la Polisi kwa niaba ya IGP. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mama wa marehemu, watoto, familia ya marehemu pamoja na kiongozi wa familia Mheshimiwa Jerry Muro, Jerry Silaa, samahani sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa John Mongella, viongozi wote wa serikali na wa kisiasa waliopo hapa. Namuona Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Abrahamani Kinana, Katibu Mkuu Mheshimiwa Daniel Chongolo na viongozi wengine wa serikali, Mheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mliopo hapa. Lakini pia namuona mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU ya Kamishna wa Polisi Afande Salum Hamduni, maafisa wakuu wa polisi wastaafu waliopo wakiongozwa na Afande Kamishna Isaya Mgulu, Afande DCI mstaafu na maafisa wakuu waliopo, viongozi wa dini, waombolezaji wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa nafasi hii ya kuweza kukutana katika tukio hili la kumwaga mzee wetu Zelote Steven ambaye ni kamanda mstaafu wa Jeshi la Polisi. Nimesimama hapa kwa niaba ya Jeshi la Polisi nchini na kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Polisi Afande IGP Camillus Wambura kutoa salamu fupi za pole kwa familia ya marehemu na wote tulioguswa na msiba huu wa mpendo wetu Kamanda Zelote. Jeshi la Polisi tumepata taarifa za msiba huu siku ya tarehe 26 mwezi wa 10 2026 kwa masikitiko makubwa sana. Kwa masikitiko makubwa na kwa mshtuko, kwa sababu Kamanda Zelote alikuwa afisa mwenye cheo kikubwa ndani ya Jeshi la Polisi na alikuwa pia ni mtu ambaye tunashirikiana naye katika masuala mbalimbali ya kiulinzi na usalama, na alikuwa ni mshauri wetu mkubwa sana. Kwa Jeshi la Polisi tunatoa pole nyingi sana kwa mama, mke wa marehemu, watoto pamoja na familia yote marehemu, na tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kuwapa moyo wa subira katika kipindi hiki kigumu cha majonzi na maumivu makali ya kuondokewa na mpendwa baba katika familia. Lakini pia tunatoa pole kwa kamishna wa polisi Shabani Hiki ambaye ni mwenzetu katika utumishi wa Jeshi la Polisi, ambaye pia naye ni mwanafamilia katika familia hii ya Mzee Zelote. Na afande Hiki, samahani kuombe usimame ili pia waweze kuona. Huyu ni kamishna wa polisi ambaye anashughulika na kamisheni ya intelijensia na uchunguzi wa sayansi ya uchunguzi wa jinai. Lakini pia tunatoa pole sana kwa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha kwa kuondokewa na kiongozi mkubwa katika nafasi ya juu kama mwenyekiti wa chama. Lakini pia pole kwa ngazi ya taifa kwa kuondokewa na kiongozi katika nafasi hiyo. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Jeshi la Polisi natoa pole nyingi sana kwenu. Kifo cha Kamanda Zelote si pigo tu kwa familia, bali pia ni pigo kwa Jeshi la Polisi. Wasifu wa marehemu umejipambanua bayana mambo ambayo ameyafanya ndani ya Jeshi la Polisi. Amekuwa kiongozi mkubwa katika nafasi mbalimbali za ndani ya Jeshi la Polisi kama ambavyo imeelezwa Na watu waliotangulia kusema. Na mimi nimebahatika kufanya naye kwa karibu sana wakati akiwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Mtwara mwaka 2014, 2013, 2013 kwenda 2014. Wakati huo mkoa wa Mtwara kulikuwa na changamoto ya masuala ya gesi. Wananchi kule walikuwa wakileta shida kwamba gesi isitoke kule kwenda maeneo mengine. Kwa hiyo changamoto ile ilileta tabu sana na wananchi kuleta uharibifu, uvunjifu wa sheria na mambo mengine yasiyofaa. Kwa hiyo mkuu wa jeshi la polisi kwa wakati huo Afande Saidi Mwema alimteua Kamanda Zelote kuja mkoa wa Mtwara, wakati huo akiwa ni mshauri katika ofisi yake. Kutokana na umahiri na ueledi wake kama ilivyoelezwa, aliweza kutuongoza na kutusimamia, na jambo lile likawa ni historia kwa muda mfupi sana, na vitendo vyote vile vilivyokuwa vinafanywa vya kiuvunjifu wa sheria viliweza kudhibitiwa na hali ya usalama katika mkoa wa Mtwara ikarejea. Kwa hiyo Kamanda Zelote ni mtu ambaye alifanya kazi ndani ya jeshi la polisi kwa weledi mkubwa na uadilifu mkubwa, na tuliopita mikononi mwake tumejifunza mambo mengi sana ambayo yametujenga hadi kufikia hapa. Lakini pia ni kiongozi ambaye alisimamia nidhamu, haki, weledi na uadilifu katika kipindi chake chote cha utumishi ndani ya jeshi la polisi. Kwa hiyo kumwenzi Kamanda Zelote ni kufanya yale yote mema ambayo alikuwa akiyatenda katika maeneo yote aliyotumikia ndani ya jeshi la polisi na maeneo mengine kama ambavyo yameelezwa. Pamoja pia na kumwombea dua njema kwa Mwenyezi Mungu ili aendelee kuweka roho yake mahali pema peponi. Amevipiga vita vizuri, mwendo ameumaliza, na sisi tunasema tangulia Kamanda Zelote, na sisi jeshi la polisi makamanda tuko nyuma yake. Mwenyezi Mungu aipokee na kuiweka roho yake mahali pema peponi. Jeshi la polisi tunatoa ubani kwa mama na familia yake ikiwa ni sehemu ya rambirambi yetu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Asante sana Kamishna Awadhi kwa salamu hizo. Salamu zinazofuata sasa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.